Matamu ukipata anayekupenda, tena machungu anapokuacha na kaenda. Ona mapenzi yalivyotawala ulimwengu, kuna wale wafurahi, wengine machungu. Mapenzi bwana kizungumkuti, hata kwa wenye elimu hayasomeki. Wengine wanasema ni asali, wengine wanasema sumu kali. Sijui ni ya sifu ama ni ya kashifu, kwani mapenzi kitu gani?
Tunaanzia wapi tumalizie wapi sasa?
Nikupe opportunity, nikupe pesa nikusaidie. Tofauti zote mimi nimezitoa.
Ndugu yangu, hilo ni vumba la macho. Yule yocheza na akili yako.
Sasa sikiliza, ndani ya masaa 24 kama utakuja tuletea pesa zetu, hautaona tena simu yangu. Takachokutumia kitakuwa kimewasilisha.
Kuna network Jackson.
Sasa shida zangu mimi mtoto wangu ametekwa nyara, niache nazo hivyo hivyo.
Umaskini na bado hutaki kusaidiwa bwana.
Kabisa, hao story ya Austin. Siwezi chukua msaada wa Austin hata siku moja.
Ndio tufanye vipi sasa?
Oh, dunia oh, ngelikuwa gari ningesimama nishuke. Dunia.
Nashukuru saizi Brighton ana amani. Pia sisi wenyewe tuna amani.
Ni vizuri. Hata mimi kuna kitu kilikuwa chanisumbua sana.
Kipi tena?
Tukiwa bado kama tumekuwa tu bado kama tuko kule. Alafu Brighton aje atekwe nyara tena.
Shetani ashindwe.
Hiyo ndio ilikuwa ni hofu yangu. Na isitoshe hadi wa leo Inspector Mike hajajua nani aliyekumteka nyara Brighton.
Kweli.
So mimi sikuwa nataka hata pengine mkijifungua mtoto mwingine awe katika mazingira kama yale. Ndio hasa tukaja ikabidi tuje mahali kama hapa.
Asante.
Karibu.
Na kuanzia sasa mimi kulingana na hali yangu hii sitaweza kwenda kazini tena.
Mbona wajipa hofu mapema?
Mwenyewe nishaanza kusikia kuchoka, nasikia kila wakati nataka nile viazi karai. Sasa nikiwa pale kazini, unajua si show poa hiyo. Mimi nataka nikae hapa ni feel free, nile, ninywe, nipumzike.
Si kuna ofisi kule ndani wajifungia mwenyewe, wajibugia viazi vyako, ukishamaliza watoka angalia kazi, shida iko wapi?
Haina neno, kwa sababu uko hapo. Mimi najua kazi itaenda vizuri sana.
Wala usihofu.
Na kama kutakuwa na tatizo labda unaweza leta zile ledger books tuweze kuona vile tunaweza tatua.
Kwa upande huo nitakuwa makini. Na naahidi ile kazi kuilinda, kwa sababu pale ndio unga wetu wa kila siku.
Asante. Kweli kabisa, na tukichezea hata huyo aliye hapa ndani sijui kama atapata chakula ama cha kuvaa.
Wewe usiwe na wasiwasi, hilo niachie mimi. Kwa upande ule wewe niachie mimi. Haina shida.
Sawa sawa, nashukuru. Sasa nakuomba tu kama unanichukulia juice baridi.
Juice tena baridi. Mtu akiwa hivyo atakikani apige vitu baridi.
Sasa basi nasikia yotaka juice baridi.
Ila si wewe unaitaka.
Na si mimi, mwanao huyu ndo anayetaka.
Haya, okay. Your wish is my command.
Thank you.
Sawa.
Asante.
Bwana Job,
Naam.
nauliza kuhusu yule bibi yako. Nilisikia hasikii vizuri. Sijui anaendeleaje.
Kusema la kweli mimi mke wangu kwa saizi nashukuru. Kulingana na ile hali yake aliyokuwa nayo sasa hii nashukuru.
Ndio.
Kwa sababu si kama hivyo alivyokuwa hapo mbele. Sasa hii kidogo nashukuru.
Tunaomba namna hiyo hiyo. Nilikuwa nakuuliza hivyo. Yaani ninamaanisha ukiwa wewe pale unapoishi kuna wabani hao hao unaokula nao.
Unamaanisha nini yani? Sikuelewi.
Yaani nilikuwa naomba kama inawezekana uhame pale kabisa, uje nikupatie sehemu yangu uishi. Maana unaona pale hapakufai
Kwa hivyo nihame kutoka kule
kabisa
nije hapa kwenye mji wako.
kabisa. Maana nina sehemu yangu ambayo naweza kupatia ukajisikia huru zaidi kuliko pale.
Yaani unamaanisha una sehemu unanipa ni jenge ama sikuelewi unajua?
Ukija pale nawezekana nikakuuzia, maana sasa pale ni kwangu na hakuna shida. Uondoke pale kabisa, uondoke kule uje pale, mimi kuhifadhi, nikupatie hiyo sehemu, utakuwa ukilipa polepole, Bwana Jobu.
Wazo zuri. Wazo zuri. Si baya. Sasa sijui kama mfano kulipana kwetu kwaweza kuwa kivipi yani? Ni kwa kashi ama ni malipo pengine ni kidogo kidogo?
Kulingana na uwezo wako mi naelewa, na tutaelewana kile kiasi, baadaye unaweza kulipa tu kidogo kidogo mpaka umalize.
Tashukuru. Sasa itabidi basi sasa nirudi tena kule kule kwa ile shughuli yangu ya uvuvi ndio kwa nikifanya.
Yeah. Wapi? Kule ulikuwa ukivua samaki?
Ili ndio niweze kujimudu kidogo kuokota okota kile cha kukupa wewe. Maanake unajua katika hichi kipindi huyu mama kidogo alikuwa yajivutavuta katika hii hali aliyokuwa nayo ya ugonjwa. Kidogo nilikuwa na akiba lakini nilitumia karibu yote.
Okay.
Karibu yote nilitumia.
Maana si hivi hivi, inaweza kuwa kuna mkono wa mtu pahali.
Kuna uwezekano
Kwa hivyo we njoo hapa kwangu, utaona mambo yamekuwa mazuri, yatabadilika.
heri kubadilisha hewa yani.
Kabisa.
Ni wazo zuri lakini. Wazo zuri tena sana.
Ukienda huko mambo yatakuwa mazuri.
Maana kweli. Sasa nilikuwa nakuuliza mzee mwenzangu, tangu nije hapa sijaona hata kikombe cha chai nini kidogo nini Angalau tabaruku bwana kidogo.
Oh, ni kweli.
Ha?
Yaonekana kidogo tumbo ni lepesi.
Bwana. Si unajua bwana ile mbio mbio nini.
Kuna wenyewe wanazungumza pale ndani. Maanake hilo tumbo nalo, wachana nalo.
Alafu wajua hapa bwana kama kwangu mimi nikija sina haya.
Hakuna neno, hakuna neno. Mama Rachel. Mama Rachel.
Sasa watu yangu, sisi Masai ni ndugu moja, na Masai ni watu wana, kama anasema neno napitisha hiyo, nakubaliana. Kwa hivyo ile nimeonelea, tunataka tukubaliane, tuwe kitu moja Masai, tufanye maneno moja, ile itapendeza watu yote, ile nanufaisha mimi na wewe. Kwa hivyo hata hii madawa unaona tunauza hizi madawa tunatengeneza, tunataka tufanye serikali, nitaingia ndani ya serikali niende nikafanye mpango, tupatiwe ndege ya kusafirisha hiyo madawa tupeleke ng'ambo kule Amerika. Unajua sasa hii wasungu wamemaliza madawa yao, sasa wanataka madawa kutoka kwetu. Sasa lazima tuongee na serikali itupatie ndege ya kusafirisha hiyo madawa.
Hiyo madawa.
Alafu sasa tutafanya mbinu gani tupate hiyo pesa ya kuenda kuingia kwa serikali mpaka kuwe kuna pesa ya kutosha. Sasa tumeona pesa yetu ni kidogo, mimi ile pesa ako nayo ni kidogo. Sasa lazima tukue kitu moja, tuangalie tutapata hiyo pesa namna gani. Sijui maoni yenu ni gani?
Mpaka akienda msituni, sawa? Akienda msituni umechimba hiyo ile mizizi ya ile miti, sawa?
Ndio. Ndio hiyo.
Lete, sawa? Njoo usa hapa, saga kwanza, usa hapa, utapata pesa.
Saga.
Ndio.
Akipata pesa ya kitosha au kidogo, ninunua ile nani, ile dawa nyingi,
Nunua ndege.
Ndio hiyo.
sawa?
Tununue kwa wingi.
Nyingi.
Hapa tutaweza kusafirisha. Maana hatuwezi kusafirisha dawa kidogo, hatuwezi kusafirisha kibuyu 50 tupeleke ng'ambo.
Yeah.
Lazima tupeleke nyingi. Si ndio? Kwa hivyo tutafanya nini tupate hiyo pesa? Kitu tunataka sasa ni pesa.
Kuna ng'ombe nimeachiwa na babu yangu, nitaenda kuuza, tutapata hiyo pesa.
Iko ng'ombe imeachiwa. Kwa hivyo unaweza kuuza hiyo ng'ombe, si ndio?
Naweza kuuza hiyo ng'ombe.
Hiyo sasa hata iko sawa. Hapa.
Mimi nataka kukopa. Sawa. Kukopa pesa kuna unakuja kufanya ile biashara.
Ndio.
Sawa.
Kabisa.
Akifanya hiyo biashara kama pesa utakuwa nyingi kidogo, unasafiri naenda kuuza dawa ng'ambo.
Naenda kuuza ng'ambo.
Ng'ambo. Sawa. Pesa ukisanya sanya atakuwa nyingi, utakuja kugawanya Kugawanya.
Kugawanya. Pesa atakuwa amesalisha.
Ehe.
Na unajua ile pesa huwa kama inaenda ng'ambo inasaa tu kama vile ng'ombe inasaa. So unajua kule ikienda inaenda kusaliwa ingine inakuja nyingi.
Kama akiona kama sasa hii pesa bado ni kidogo. Sawa. Utakuja
Tuongeze.
Kuongeze. Kuuza kama ploti moja utapata pesa.
Kabisa.
Sawa.
Kabisa.
Utapata pesa.
Sijui wenzako atafanya nini?
Timira empuloti.
Ero.
Matotoni naa lewa itimira duo
Tauza shamba. Huyo atauza shamba. Si yuko na shamba.
Ero matotoni duo enaa lewa.
Eeta olchamba.
Neeku matotoni duo enaa lewa.
Ya shamba. Sasa atauza shamba. Sasa wewe utauza shamba. Sasa tufanye hivi. Hapa tunataka tuelewane. Huyu ataenda kuchukua pesa mahali atakopa, huyu atauza shamba. Iko na ng'ombe anajua. Sasa sisi sote lazima tutafute hiyo mbinu. Pesa tunataka kuweka tukue na pesa nyingi. Ikiwezekana tuweza kununua hii mtaa yote, tununue ikuwe yetu.
Yote.
Ikuwe mtaa yote ni ya Masai. Na hiyo tukifaulu hiyo, hakuna mtu ingine itaweza kufanya biashara hapa.
Pi.
Masai tupu.
Metii.
Hiyo kabisa.
Ni kabisa.
Kitoning'ote.
Kitoning'ote pii.
Kitoning'ote.
Kitoning'ote pii.
Sa
Kitoning'ote.
Kitoning'unote.
Kitoning'unote tukul.
Aya. Sawa. Kwa hivyo hiyo
Kitotonio taa anaa irpayiani.
Sawa.
Unakaa kama wazee.
Kabisa. Hiyo ndio inakuwa mzuri. Sasa na mimi nakwambia sikudanganyi. Hiyo maneno hiyo tumepitisha. Kwa hivyo hiyo maneno iko sawa.
Iko sawa.
Iko sawa.
Iko sawa kabisa.
Kwa hivyo tuko chonjo.
Iko sawa kabisa.
Hiyo chonjo.
Hiyo chonjo.
Kitoning'ote.
Jackson, naomba unisamehe mpenzi wangu. Najuta sana kwa yote nilokufanyia. Nitafanyaje mimi bila wewe Jackson? Kweli nakupenda Jackson. Nione huruma mwenzako Jackson. Please. Naomba unisamehe. I swear sitairudia tena. I swear Mungu ni shahidi wangu. Sitairudia tena kukosea. Najua nimekuwa mtu mbaya, nimekutendea mabaya, lakini I promise Jackson, sitawairudia tena. Naomba unisamehe.
Subira, nakujua tangu hata tulipokuwa kijijini, nakujua tabia yako.
No.
Hakuna siku ambayo umenikosea ukaomba msamaha. Hakuna. Isipokuwa ni mimi nirudi chini nikuombe msamaha wewe.
Jackson.
Kwa hiyo hii yote mimi naona kama ni mchezo tu wa kuigiza Subira.
Jackson, naomba unisamehe tafadhali. Mimi nakupenda Jackson.
Huwezi badilika Subira. Mimi nakujua huwezi badilika Subira.
Jackson, mimi nimebadilika.
Tangu lini? Tangu lini?
Mimi sasa ni mtu mwingine mpya na naapa sitairudia makosa tena.
Itakuwa jambo la ajabu sana kama mtu kama wewe zabadilika, itakuwa jambo la ajabu sana.
Kweli nimebadilika. Niamini Jackson.
Maneno yako hayaendi na matendo yako.
Nakupenda Jackson, nisamehe. Na kweli sitarudisha tena makosa. Jackson, mimi nimeamua kuwa mtu mpya. Nimebadilika kweli Jackson, naomba uniamini.
Nisikize Subira, maji yakishamwagika hayazoleki.
Usiseme hivyo Jackson. Jackson, bado kunayo nafasi ya kuanza upya. Maana yaliyopita
Si ndwele, tugange yajayo tu.
Lakini mimi tayari naendelea na maisha yangu. So sioni kama kuna nafasi kama hiyo.
Jackson, usiseme hivyo Jackson.
Ni lazima nikwambie.
Kumbuka pale tumetoka mimi na wewe Jackson. Unajua hakuna mwanamume anayenifaa katika hii dunia isipokuwa wewe. Nakupenda sana Jackson.
Mbona hukuyasema tangu mwanzo haya?
Najuta sana, shetani alinipitilia.
Mbona hukubadilika tangu mwanzo?
Nisamehe Jackson.
Itakuwa ngumu kwangu.
Please. Nakupenda.
Haiwezekani. Haiwezekani. Sio mimi Jackson.
Jackson. Nisamehe mpenzi wangu. Maana kweli mtu hukosa na akasamehewa. Na mimi nimekubali makosa yangu, naomba unisamehe Jackson. I love you.
Haiwezekani. Siwezi.
Please. Please, my Jackson. I still need you. Please, Jackson.
Jack, saizi ndo naingia nyumbani. Saa ngapi hizi Jack?
Babe.
A few minutes to saa 6. Surely. Na hali yangu hii.
Pole.
Pole. Jack, si nadhani haya tuliyamaliza, mbona yanajiregelea tena?
Babe, sikupenda kwangu.
Ni kupenda kwa nani sasa?
Basi unipe muda kidogo nijieleze.
Ah, nakusikiza.
Wewe hata shukuru kuniona hapa. Shukuru babe kuniona hapa. Ile ajali imetokea hapo njiani. Ilikuwa kubwa sana.
Na mbona nilikuwa nakupigia simu ushiki basi? Tangu nilianza kupigia simu Jack.
Si ndio naelewa, lakini
Na hata kama ajali ilikuwepo, si ungenipigia ukanielezea?
sikuwa hata na time ya kupiga vile tulikuwa tukusaidia watu.
Ah, ajali hii.
Pole. Najua nimekukosea. Pole.
Mimi nakuomba usirudie tena Jack. Nakuhitaji sana.
Naelewa.
Na hali hii yangu si expect kuona kuja kwa nyumba saa 6.
Basi nimesikia, naelewa. Sitarudia tena.
I hope you'll keep your words.
Kabisa.
Sawa.
Okay, wacha nioge. Nitakuja maliza mambo. Sawa.
Sawa.
Vipi bwana Saidi?
Salama tu. Vipi?
Poa.
Kwema?
Nashukuru bwana.
Karibu.
Kazi enda.
Napiga piga kazi tu.
Ushazoea sasa.
Si unajua mimi kwa kusema vitu rahisi rahisi.
Hofu yangu kubwa ilikuwa ni uzoefu tu wa kazi yako.
Hapa kwangu aminia. Nilikuahidi kwamba mambo yangu
Lakini ninavyoona vile unavyopeleka naona mambo shwari.
kabisa.
Sasa basi. Hili kuja hapa mimi. Jana ilikuwa bado hapa. Hapa tu. Mambo yaharibike.
Mambo yaharibike? Yaharibike vipi sasa?
Huyo shemegio kule. Nafika nyumbani late.
Sasa huo usiku ulipo wapi?
Bwana siwajua maneno yangu bwana. Wewe mwenyewe siwajua.
Wapi kwenye mkahawa ama nini?
Subira Abi. Sasa jana
Sijakusikia vizuri hapo. Umesema nini ati?
Subira Abi. Stage mbili hizo.
Yaani bado wewe unang'ang'ana na Subira tu.
Kulikuwa kuna mambo muhimu ambayo tulikuwa tunataka mwanzo tudiscuss na yeye. Alikuwa ameniita bwana faragha. Sasa ilikuwa ni lazima nikamsikize bwana.
Alafu
Sasa ile maneno maneno story story kufika kule nyumbani shajisahau. Time zinkwenda. Basi memsap. Memsap. Shida kweli kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kidogo majirani wasikie.
mimi namsupport sana huyo.
Maswali niliyoulizwa hata ya polisi ni machache. Basi ikabidi nijitetee, si unajua mwanamume tena. Kishikwa huku lazima kuepe na huku. Nijitetee. Kajitetea basi akaisha.
Lakini Jackson, unajua kuna kitu waga nakuzungumzia lakini sijui kama unanisikia ama yaani sielewi elewi.
Lipi hilo?
Kwani wewe Subira alikupa nini?
Bwana, tulipotoka na Subira ni mbali.
Wewe huoni venye huyu mwingine pia amekuendeleza sasa hivi maisha yamebadilika?
Lakini si kama kunguni kwenye nguo utamuondoa tu ile Subira umtupe kando. Lazima kuna vituo vyake kwanza. Mpaka mfike huko. Si hivi hivi tu. Wachukuliaje?
Jackson. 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 Unajua maji? Unajua dau? Unajua kikapu? Na mwiko je? Kimya chako inaonekana kwamba unavifahamu hivyo vyombo. Sasa basi, inaonekana vinakuita.
Sasa hiyo yote Saidi tukana na nini?
Jackson, mimi sitakubali umdhulumu Abigail. Nakumbuka yeye ndiye chanzo kabisa. Yeye ndio chanzo kikubwa cha mimi kama mimi nikiwa katika hii ofisi.
Lakini Abigail yuko safe, hakuna shida yote.
Yuko safe wakati tunamnyanyasa. Sasa kama wao mbaya jana, sijui ni jana, sijui ni juzi, unarudi nyumbani usiku kisa ni Subira. Kwani Subira wewe? Huyu Subira alikuweka wapi wewe? Sasa basi, hapa sasa tuna deal na events and management, lakini kumanage Subira hatuwezi. Nadhani umenielewa.
Acha, kumbe wameweka security hapa. Yeah. Hiyo inaonekana ni security. Ama wewe ndio unafungua geti. Wewe. Umetuliza tu hapo na uongei, umenyamaza. Mimi ni ama wewe ndio security. Umechukua, umeamua kufanya compare, unachukua kazi ya Masai na uwezi. Umekaa umelala na unaangalia tu hapo. Ita, nenda ukaita mwenye nyumba huko. Kwani ameenda ama hakuna watu huko? Wewe, siwezi ukaniitie mwenye nyumba. Acha kuniangalia hivi na umetulia kama kiboso na ya paka. Ama ameenda ama nipande na juu. Hey, hey, mrefu.
You again?
Hey, from there.
Sikiliza.
Hey, Masai.
Ah, ngoja ngoja nikwambie.
Una shida gani?
Hii nimekuja na habari nzuri njema. Kama zile unasikia ile habari sasa zamani walikuwa wanasema habari inaletwa mtoto akasaliwa. Sasa hii ni kumbi mpya kabisa hii yenye nakusaidia wewe maisha. Wacha nikwambie.
Umemaliza kampeni?
Hapana, hii kampeni nimeanzisha na sasa hii pesa inatoka.
Hivi Masai nikuulize, ukiniangalia hivi, he? Mtoto kaa mimi, naweza kuwa na kinyago kaa wewe? We mwenyewe hapo ulipo wanuka maziwa tayari.
Hapana.
Ng'ombe.
Hapana, acha hivyo from there nawe nyamaza. Unajua nini? Sikiza from there, wacha nikwambie maneno. Unaona? Wacha usiongee ukupea wengine faida kwa sababu hii mpango wa pesa niko nayo ni nyingi. Hata sasa hivi watu wakajua hiyo pesa niko nayo. Unaweza kusikia nimepigwa ngeta, lakini ni vile mimi ni Masai hawaniesi. Sasa wacha nikwambie, niko na mpango ya pesa. Nimefanya hiyo mpango.
Ah.
Kweli nakwambia. Na sasa hii hata karibuni unaweza kusikia mimi nimesimama kwa gavana.
Excuse me, pesa ya kuiba ng'ombe ama?
Hapana, hapana. Si unajua sisi tuko na mali Masai. Ile yetu ya kuanzia mzee yangu, mzee ya mzee yangu na mzee ya mzee, hiyo yote tumekusanya.
Enda kwanza, sikiliza. Listen and listen very carefully. Okay? Nenda kwanza uoge, hiyo harufu kwanza itoke, ndio ufate mtoto kaa mimi.
Nimeoga na maziwa. Ah, unajua sisi tunaoga na maziwa. Ah, ngoja kwambie, sisi tunaoga na maziwa. Ndio unasikia nanukia maziwa. Niyo fresh, maziwa fresh. Ndio nimekuja kukwambia niko na mpango ya pesa. Ile ilikuwa unasema unataka nikununulie gari.
Tutasumbuana mpaka lini?
Hapa hatusumbuani.
Mpaka lini Masai?
Mimi nakwambia sikiliza. Sasa hiyo mpango imeisha. Pesa iko inatoka kuanzia from hiyo.
Hatuwezi kuwa level moja. Please, hata nife nifufuke. Masai, leave me alone.
Hapana, sikiliza.
Leave me alone Masai.
Nitakupa loni kama unataka, usiwe na wasiwasi. Loni iko, pesa nimepata.
Ay, Jesus.
Na mimi nakwambia ile kitu hujajua. Mimi nakwambia.
Sisemi loan.
To hiyo.
Nakwambia uniache peke yangu.
Huwezi kuwa peke yako. Sasa na mimi na niko peke yangu, na wewe utakuwaje peke yako? Unajua mtu peke yake na peke yake anashikana na kwa kitu kimoja. Hiyo hata iko kwa maandiko anasema. Wachana na ile inaongea.
Nimechoka na umasai wako. Sawa?
Sasa hii umasai yangu wewe ndio unaweza ukaitengeneza ikakuwa mzuri zaidi.
Excuse me. Nasikiliza Masai. Nisikilize tena. Nisikilize Masai.
Na kusikiliza, ngoja akuulize kitu moja kwanza kabla hiyo kusikiliza, naweza kukusikiliza kama tumekaa mahali tunakula nyama hivi tukiwa tunaongea mzuri. Hiyo unaonaje? Hiyo inaweza kuwa mzuri pia.
Mimi over my dead body.
Tunakula nyama.
Nikute nakula nyama na wewe.
Na tukule nyama. Kwani
Excuse me, nimekwambia next time nikikuona hapa utalala ndani.
hapana.
Mimi si klasi yako. Sawa sawa?
Hapana, najua kila siku kwa shule, lakini sasa sikiliza.
Umeniangalia vizuri?
Mimi hata Masai haiwezi kulala hata ndani ya nyumba siku moja. Sisi tunalala kwa mageti, tunalinda, tunafanya usalama. Sasa ndani hata Masai hata upeleke ilazimisha ilale ndani, hiyo haiwezi. Sasa unaeta na nimekuletea kama mpango kidogo. Niko na pesa. Sikiliza bwana. Niko na pesa na ile mpango ya kununua ile magari unasema iko tayari. Si ukuje bwana. Ameweka sabu hadi kwa hii geti. Haiwezi kufunguka.
Liz, afternoon nitakuwa naenda kwa salon na ningetaka tuende sote.
Naam boss. Oh, nashukuru sana.
Uonaje?
Ah, nafurahi.
Sababu ya kusema tuende sote ni kwa sababu umekuwa msichana mzuri kwangu. Ingawa kumekuwa na mambo mambo ambao yamepita, mi nakushukuru sana maana umekuwa ukifanya kazi yako vile inavyostahili, umekuwa mwaminifu, umekuwa ukimwangalia Brighton vizuri. So the only thing I can do for you ni kukuruhusu wewe uende uongeze elimu yako.
Ah,
Yeah. Kuna leo na kesho, huwezi endelea kufanya kazi ya nyumba tu.
hata sijui ni kushukuru kiasi gani bosi wangu. Sijui ni kushukuru kiasi gani.
Usijali, usijali. Sasa wewe utachagua ile kozi ambayo unaona itakuwa na wepesi na ambao unajua hata ukitoka kule nje itaweza kukupatia manufaa kwa wakati unaostahili.
Ah, nilitamani sana nikasome. Nilitamani, nashukuru sana.
Usijali, usijali mdogo wangu, wajua wewe ni mdogo wangu lakini.
Nashukuru. Lakini si wote wanaweza kufanya jambo lenye umefanya, si wote.
Wajua mtoto wa kike akiwa ameelimishwa ni kama kuelimisha jamii nzima.
Kweli.
Sasa wewe ukienda shuleni upate kuongeza elimu kidogo, utaweza kuwa mtu wa busara sana. Hata ukitoka hapa uende mahali kwingine, utaweza kuheshimika kwa kile kidogo ambacho wewe wakiona ni kidogo, lakini kitakuwa kinaweza kunufaisha watu wengine.
Ni kweli boss.
Sasa kwa muda huu mimi niko nyumbani, ningetaka sana urudi ukasome. Hizi kazi ndogo ndogo, hata usijali.
Nashukuru sana. Nashukuru sana boss. Asante sana.
Karibu, karibu.
Maana ni watu kidogo sana wenye utu kama huo wako. Ni watu kidogo sana wenye wanaweza kutakia mazuri kwa wafanyikazi wao.
Ni kweli.
Nashukuru, yani sijui hata nikushukuru kivipi.
Hata usijali, usijali.
Nilitamani hiyo nafasi. Nashukuru sana.
Sasa mi ningetaka uende uketi chini, ufikirie vizuri ni kitu gani ambacho ungetaka kufanya ama ni kitu gani ambacho ungetaka kusomea. Kusudi usifikirie tu, usiwaze tu mara moja na ukasema ni hilo, alafu ukienda kule likupatie shida. Sasa I just want you to go take your time, sit down and think about it so well. Then when you're fully decided, you let me know.
Thank you boss.
You're most welcome.
Haya, utakula nini ama uko sawa?
Niletee pudding peke yake.
Peke yake? Ya kupiga piga mateke?
Eh, aya, asante.
Sawa, dakika moja tu. Haya, sawa.
Aya. Oh.
Kitu nilikuwa nataka kuambia wanangu ni mjipe moyo, kwa sababu kuugua sio kufa. Mambo mengine kama haya huwa yanatokea ni mitihani tu ya Mungu. Pengine ni mimi ndio nilikuwa napewa funzo, ushanielewa? Ili pengine ndio nirudi nyumbani. Ushanielewa?
Lakini baba, hivi unaona haya mambo ya ushirikina yanafanya kazi kweli?
Naam. Kwa nini hayafanyi kazi?
Baba, mi sioni mafanikio yake toka tutoke kwa mganga mpaka hivi leo.
Yaani wewe huwezi kuona mabadiliko kidogo. Ni kwa vile wajua ushindage nyumbani. Lakini mama yenu ana mabadiliko makubwa sana sasa, si kama wakati ule alipokuwa. Na Waswahili wanasema hivi mwanangu, dawa ya moto ni moto. Huyu mama yenu aliendewa kinguvu za giza, na ni lazima sisi tumpeleke kinguvu za giza. Ndio maana unaona kidogo
Lakini baba, unaje tukajaribu hata kwenda naye makanisani labda, kwa sababu mimi sioni mabadiliko yoyote, mamangu bado ako vile vile.
mimi ndio najua zaidi hali ya mama yenu kuliko nyinyi, hata mabadiliko yake. Hii hata tukisema tunampeleka kanisani, hakuna mafanikio yoyote huyo atakayopata kabisa.
Ni kweli baba vile unavyosema, lakini mi naona wazo la dada liko sawa kabisa.
Hilo la kanisani.
Ndiyo,
Wajua wanangu, kunielewa itakuwa ni ngumu. Mimi nilishawatangulia, nyinyi ni watoto wangu, huyu ni mama yenu, mke wangu mimi. Kwa hivyo mimi naona mbele zaidi hata kuliko nyinyi. Hakuna kitu kanisani kunaweza kutusaidia.
Kwa hiyo baba, mganga na Mungu, nani anakuja wa kwanza?
Mungu ndo kila kitu baba, tungeamini tu.
Unajua nguvu za giza zilikuwa enzi na enzi, hatukuzianza sisi, hata katika Biblia ziko. Sijui kama mnanielewa, lakini
Tunakuelewa baba.
ndio nikamwambia mama yenu saizi ana nafuu, si kama wakati ule, yuko tofauti sahihi kidogo. Hata mkono wake huu mimi nauona huwa kidogo una tofauti, saa nyingine anajaribu, si kama vile wakati ule alikuwa. Wewe mwenyewe tumeenda na wewe kule, ulikuwa unaona wewe. Hata tukitoka si alikuwa ameanza kutembea mwenyewe, tunafaa kumshikilia tu.
Sasa ingekuwa kanisani, hata mngemshikilia, angetoka mwenyewe akatembea mwenyewe.
Oh, ngelikuwa gari ningesimama nishuke. Dunia oh, minahisi kama ishanipiga mateke. Moyo kila wakati, japo kuna vingi vigingi, muda mwingine nadhurika nafsi, kwani ya walimwengu ni mengi. Kama kupata na kukosa yote ni majaliwa, ah. Hichi kidogo nilicho nacho ndicho nilichojaliwa, ah. Nikosacho yote ni majaliwa, nipatacho yote ni majaliwa, nilicho nacho yote ni majaliwa, yote ni majaliwa, majaliwa,